Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Aha, bana, wanakwambia sehemu yoyote ile ambapo labda umeweza kuajiliwa kwa namna moja ama nyingine, basi lazima uweze kufata misingi na taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa utawala. Sasa unapofanya jambo ambalo linakuwa kidogo kinyume na jambo ambalo halipendezi ama halijapendeza katika utawala wako, basi lazima kwamba kuna kitu ambacho unaweza ukakipata. Mwisho wa siku inawezekana ikawa bahati mbaya, mwisho wa siku unaweza ukasamehewa, lakini mwisho wa siku mambo yanaweza kama magumu sana kwa upande wako wewe. Sasa kuna story ya kumhusu Brotherman Ibra wa Harmonize, Ibra wa Konde Gang. Naweza nikasema ni msanii wa kwanza kuweza kusainiwa katika record label mpya nzuri kubwa Tanzania, record label ya Konde Gang. Sasa mambo yamekuwa ni mazito, huwezi kuamini bana, ila hili ambalo limeweza kujitokeza ndo lenyewe husika kabisa. Kikubwa tafadhali tu ni kuombe kuungana nami mpaka hapo mwisho wa video hii hapa. Usisahau kuweza kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitufollow basi tutafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, kule Instagram naomba nitoe msisitizo kidogo. Kule Instagram kuna account ambayo iko mpya kabisa yenyewe ina followers wachache, account ya KingPo__TV. Yaani ukiandika KingPo bila kuacha nafasi, alafu malizia kuandika underscore underscore malizia na TV, hapo ndipo utaweza kutupata kwa wepesi kabisa. Sasa mambo yamekuwa ni makubwa kweli kweli, mambo yamekuwa ni ya baraa. Wanakwambia moto ukiwaka basi hapata kosa kuweza kuonekana kwa moshi, au sio? Kama sio moshi, majivu lazima yaweze kupatikana. So mambo yamekuwa ni makubwa sana kwa upande wa Ibra. As we know, ni kijana ambaye anapambana vyema, ana kipaji, ana sauti nzuri, lakini pia ni miongoni mwa vijana ambao wana heshima fulani hivi, lakini pia ni wanyenyekevu sana. Sasa hali imekuwa tofauti kidogo katika fikra za watu mara baada tu ya jambo fulani kuweza kujitokeza. Jambo hilo linamhusu Ibra. Tunajua Harmonize, kwa upande wa Ibra ndiye msanii ambaye naweza nikasema anamwamini sana, lakini pia anamkubali na anaamini kwa kile ambacho ameweza kukianzisha yeye, basi lazima kitakuja kuleta mafanikio makubwa zaidi. Sasa katika maisha bana, kuna ile hali ya mtu unapita huku unapita kule, alafu mwisho wa siku kuna jambo linaweza kujitokeza. Hapa nazungumza katika masuala ya mahusiano. Unaweza katembea na huyu, katembea na yule, lakini mwisho wa siku jambo linawezekana likaja pasipo wewe kutarajia. Tunafahamu Ibra kwa mujibu wa muonekano wake, unaweza kumcheka kama ni dogo fulani hivi, lakini mapenzi bana, anaga dogo anaga mkubwa. Inapofika moyo kupenda napenda tu. So sasa swala lilikuwa ni la muda sana watu kujiuliza kwa nini Ibra hataki kuonesha mahusiano yake, na ni kwa nini la je ana mpenzi, lakini ukipitia katika interviews mbalimbali ambazo nimeweza kufanya, moja ya interview ambayo niliweza kufanya na Ibra, niliweza kumuuliza swali hilo kuhusiana na mahusiano, akasema bwana, mimi nakataliwa sana, wadada hawanitaki, hawanipendi licha ya uhandsome boy wake. Anaambiwa Ibra hapendwi kabisa. Sasa kuna jambo ambalo limeweza kujitokeza na jambo hilo bana linahusiana na masuala ya mahusiano. Hivi unaweza kaamini kwamba Ibra na mtoto? Usishtuke sana, ila story iko hivi. Kuna dada ambaye naweza nikasema ameweza kuvumilia kwa muda mrefu, lakini hatimaye sasa ameamua kuweza kuweka wazi kabisa mahusiano ambayo yalitakiwa kuweza kufichika. Mahusiano ya Ibra pamoja na dada huyo ambaye design kama leo ameamua kutoka hadharani na kuweza kuzungumzia mambo kwa upana zaidi. Aliweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram dada huyo, and then picha hiyo bwana imeonyesha Ibra pamoja na huyo sister wakiwa katika pose fulani nzuri sana. Alafu katika picha hiyo hiyo Kukawekwa na picha ya mtoto mdogo sana. Watu wamesema mtoto anafanana na Ibra kinoma noma. Aha, bana. Sasa mara tu baada ya picha hiyo kuweza kuonekana kwa ukubwa, dada huyo bana ameweza kuandika caption fulani hivi ambayo labda nikusomea hapa kwa utaratibu kabisa. Ameweza kuandika Ibra TZ, akamention pale baadhi ya watu wengine, alafu akaandika guys abegi kaka emoji ya kushukuru pale, akaandika huyu jamaa akumbuke kurudisha fadhila, ameniweka ubovu wa kudumu, sasa hivi ananiona mimi sifai kweli, pata pesa tujue tabia yako. Nimeiona. Kafaka mention Ibra TZ. Sasa labda nirudie kwa utaratibu hapa. Ameweza kuandika guys abegi, huyu jamaa akumbuke kurudisha fadhila. Ameniweka ubovu wa kudumu, sasa hivi ananiona mimi sifai kweli, pata pesa tujue tabia ya kwako, nimeiona. Ibra TZ. Zini kama ameweza kuzungumzia hapo kuna ulemavu sijui, the way ambavyo ameandika yeye kwamba kuna ubovu wa kudumu. Sasa huo ubovu haujaelezwa, bali moja kutafsiriwa katika hiyo picha ya mtoto ambayo unaiona hapo, picha ya mtoto ambayo inaonekana mtoto mdogo sana, maskini na Mungu. Sasa huu sister ni kama analalamika sana kwamba jamani, naomba huyu jamaa akumbuke kurudisha fadhila. Yani kwamba naomba Ibra aweze kurudisha fadhila kwa kile ambacho mwanadada huyo ameweza kukifanya, kwa sababu Ibra ameweza kumweka ubovu wa kudumu. Na mwisho wa siku Ibra ni kama anamuona sister huyo hafai tena. Sasa ile kauli ya pata pesa tujue tabia yako ndo sister ameweza kuidhihirisha hapo kusema kwamba design kama mambo fulani ya pesa bana, acha tu yaitwe pesa. Mtu anapopata pesa hubadilika sana. Sasa hapa inamaanisha kwamba Ibra ana mtoto. Maana huo ubovu sijajua kwamba ubovu wa namna gani, au ndo alimkuta kipindi labda kusema huyo dada alikutwa yuko BK kipindi ambacho amekutana na Ibra, na Ibra ndo alikuwa mzinduaje. Sasa ubovu huo bwana umeweza kuleta mtoto duniani. Sasa mambo yamekuwa hivyo. Sasa Ibra anatakiwa aweze kurudisha fadhila zake kwa dada huyo. Sasa kumletea mtoto, it means kwamba bwana Ibra na mtoto na vitu kama hivyo hapo. So hali imekuwa ni kubwa sana, baadhi ya watu wakasema bana, ili jambo haliwezi kumfukuzisha Ibra pale Konde Gang kweli. Harmonize anaweza akachukua maamuzi mazito kumfukuza Ibra Konde Gang. Itakuwaje? Mambo ni mazito kweli kweli. Lakini mimi baada ya kuweza kupita sasa katika akaunti ya dada huyo na kuweza kuiangalia mara mbili mara tatu, kuna vitu ambavyo nikahisi kwamba huenda ni kiki kutokana na dada mwenyewe pia ni mwanamuziki. Sasa sijajua kwamba ni kiki au inakuwaje, maana hata ukiangalia hiyo picha ambayo Ibra ameweza kupiga na sister huyo, ni kama ni picha ya muda kidogo, kipindi hicho Harmonize anaachia uno, everybody say uno, vitu kama hivyo hapo. So inaonyesha wazi kabisa kwamba ni picha ya zamani. Hapo sasa mambo ni mzito kinamnama. Bwana mfuatiliaji wa King Po TV, hebu nitazame kwa upande wako wewe. Ibra kuweza kukaa kimya pasipo kuweza kuzungumza kwamba na mtoto, na dada akaja kuweza kuzungumza kwamba Ibra na mtoto na ndo waleza naye. Hivi kwa upande wako wewe una lipi la kuweza kuzungumza kuhusiana na hii issue? Tuseme ni serious love ambayo imeweza kujitokeza ama iliweza kujitokeza hapo before, au ndo ile kwamba kujipendekeza kwa Ibra? Lolote lile basi angusha comment zako hapo chini niambie, lakini pia niambie maamuzi ya Harmonize kwa Ibra kama endapo akibainika kweli Ibra na mtoto, alafu then ameweza kuficha mpaka leo hii, sababu unajua unaposainiwa katika record label lazima kuna maswali mengi ambayo utaulizwa. So yale maswali bwana ukijibu kama unadanganya, mwisho siku kuja kujulikana kitu fulani, kuna adhabu. So una lipi la kuweza kuzungumzia kuhusiana na hili hapa jambo? Na lipi la kumshauri Harmonize kwa Ibra? Lolote lile, angusha comment zako hapo chini, lakini usisahau kabisa kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitufollow tutafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia. Mambo ni mazito, na hii ni King Po TV, the best Quality.